Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ujambo na karibu katika kipindi maalum cha Siku ya Kiswahili Duniani, ambapo haya ni maadhimisho ya pili tangu kuanza rasmi hapo mwaka jana 2022. Mimi ni Lea Mushi, ninakukaribisha katika kipindi hiki, na leo ni sipo studio za Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Nipo katika ukumbi wa mikutano ambapo hapa kunafanyika hafla maalum ya maadhimisho hayo ya Siku ya Kiswahili, na tutasikia mambo mbalimbali hii leo: ujumbe wa viongozi kutoka nchi mbalimbali, ujumbe wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali kutoka Afrika na vile vile ughaibuni, lakini vile vile tutasikia na watafsiri wa lugha ya Kiswahili. Lakini ukibaki nami utasikia pia umuhimu wa wewe kufahamu lugha ya Kiswahili na kutumia fursa. Karibu. Karibu sana, na kama nilivyokuambia leo tuna jarida maalum la Siku ya Kiswahili Duniani, lakini kabla ya kujua mengi yanayoendelea hapa, namkaribisha mwenzangu Flora Nducha ambaye yeye anatueleza kwa kifupi nini kimezungumzwa kutoka hapa katika makao makuu ambapo kunafanyika hafla maalum, na mwenzangu Flora Nducha anatujuza nini kinaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa kudumu. Kwa furaha kubwa napenda kuwashukuru waandaaji wa maadhimisho haya pamoja na kunipatia heshima ya kuikaribisha hadhira hii iliyokusanyika hapa leo.
Katika ukumbi wa mikutano wa Umoja wa Mataifa namba 4, pilika na hekaheka ni nyingi, wadau mbalimbali wamekusanyika kuadhimisha siku hii adhimu ya lugha ya Kiswahili duniani. Hafla imefunguliwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Zanzibar, Tanzania, Leila Mohamed Musa, na baada ya kuwakaribisha wageni ambao wanajumuisha mabalozi wa kudumu wa nchi mbalimbali kwenye Umoja wa Mataifa, wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, taasisi mbalimbali, wanazuoni na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, akasema.
Maadhimisho haya yanatukumbusha kutambua na kuthamini nafasi ya lugha hiyo na utamaduni wake katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi duniani. Uwekezaji na uzalishaji wa bidhaa hasa za sanaa na za kiutamaduni ni rasilimali muhimu zinazoweza kutumiwa pamoja na lugha ili kuleta maendeleo ya lugha na wananchi wa mataifa mbalimbali duniani.
UNESCO ndio waliohakikisha kuwepo kwa siku hii. Katika ujumbe wake wa maandishi kwa mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay amesema Kiswahili hakisimulii tu hadithi ya mazungumzo kati ya lugha, bali pia mazungumzo kati ya watu na nchi. Kwa hakika, kwa sababu Kiswahili hushiriki maneno na dhana za lugha nyingine za Kiafrika, kina nguvu ya kuvutia ya kuunganisha watu. Maudhui ya mwaka huu ni kuibua uwezo wa Kiswahili katika zama za kidijitali. Bi Azoulay amesema ndio maana UNESCO imejitolea kuhakikisha kwamba uwezo wa Kiswahili pia unatimizwa mtandaoni. Na kwa nini? Katika juhudi zetu za kubuni miongozo ya udhibiti wa mifumo ya kidijitali, tunaangazia umuhimu wa kuwepo kwa lugha mbalimbali katika kusawazisha maudhui ili kukabiliana vyema na kauli za chuki na habari potofu, huku tukikuza uhuru wa kujieleza na haki za binadamu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwenye hafla hii umewasilishwa na Maher Nasir ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha ufikiaji wa wadau katika idara ya mawasiliano ya kimataifa DGC.
Kiswahili is a rich language that has been embraced by speakers of many different languages and has become the lingua franca of the Great Lakes region and the world.
Kiswahili ni lugha tajiri iliyokumbatiwa na watu wanaozungumza lugha mbalimbali na kimekuwa lingua franca kwa Afrika na duniani kote.
As people adopt the language, it begins to reflect their stories.
Watu wanaokumbatia lugha inatanabaisha stori zao, inaunganisha jamii na kudhihirisha utamaduni wao.
It connects their communities and it portrays cultures and histories.
Kama moja ya lugha zinazozungumzwa na wengi Afrika, Kiswahili imekuwa nyenzo yenye nguvu ya mawasiliano na kuungana.
As one of the most widely spoken African languages, Kiswahili has become a powerful tool of communications and connection.
Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ujumbe wake katika siku hii ya Kiswahili umewasilishwa kwa niaba yake na afisa kutoka ubalozi wa kudumu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye Umoja wa Mataifa Serge Banza. Naye mgeni rasmi wa hafla hii Dr. Ida Hadjivayanis, mtafsiri na mhariri kutoka chuo kikuu cha SOAS cha jijini London nchini Uingereza, kuhusu suala la Kiswahili katika zama za kidijitali, amesema kuna hatua zimepigwa, lakini
Wote wanatakiwa waungane ili kuendeleza na kukuza mipango ya kidijitali inayolenga Kiswahili. Hii inaweza kujumuisha kuunda programu za kujifunza lugha, kutafsiri na kutoa huduma maarufu mtandaoni kwa Kiswahili. Tukumbuke tu kwamba kukikumbatia Kiswahili katika enzi hii sio suala la kuhifadhi lugha, ila ni fursa ya kuwawezesha watu, ya kuimarisha jamii na kuendesha ukuaji wa uchumi. Tumetambua uwezo mkubwa wa Kiswahili. Sasa hivi tushirikiane kwa pamoja katika tofauti zetu, katika Jinsi tunavyozungumza tofauti ili kuhakikisha kwamba lugha hii inachukua nafasi yake ipasavyo katika mapinduzi ya kidijitali.
Hafla hii inaambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo mijadala, burudani na hata vyakula vya Kiswahili. Basi nami nakutakia kila la heri katika kuienzi na kuiendeleza lugha ya Kiswahili.
Asante sana Flora Nducha. Na mbali ya hotuba hizo, hapa pia kulikuwa kuna ujumbe mahususi kutoka kwa wakuu wa nchi na viongozi kwa ajili ya siku hii. Na tuanzie nchini Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan amehimiza umuhimu wa kutumia fursa zinazoletwa na lugha ya Kiswahili.
Maadhimisho haya hayakuja ghafla, bali yametokana na mchango uliofanywa na wanazuoni, wanaharakati na watafiti mbalimbali ambao kwa moyo wao wa dhati waliandaa andiko, walijenga hoja na kuonesha ushahidi kwamba Kiswahili sasa ni lugha, si lugha tu ya Tanzania, Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, bali ni lugha ya Afrika na iliyoenea duniani kote. Kwa kuzingatia hilo, jukumu la kukiendeleza na kupigania Kiswahili ili kipae zaidi kimataifa liko mikononi kwetu. Kukua kwa matumizi ya Kiswahili duniani kumeibua mataifa ambayo yameamua kutumia lugha hiyo. Hii ni fursa kwa Watanzania kufundisha Kiswahili katika mataifa hayo. Niwahakikishie kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mikakati ya kuwahamasisha Watanzania wenye weledi katika lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa lugha kama vile ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, utangazaji na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni na hata utungaji na uimbaji wa nyimbo na muziki. Hivyo Tanzania kama kitovu cha lugha hii, hatuna budi kukipa nguvu na kuongeza matumizi yake katika nyanja za kiuchumi, kidiplomasia, sayansi na teknolojia. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa nchi na serikali kuhamasisha kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili katika nchi zao, kwa kuwa matumizi ya lugha hii ni mapana zaidi na yenye tija. Ndugu wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili popote mlipo duniani, namalizia hotuba yangu kwa kuwapongeza wale wote mnaoadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Ahadi ya Watanzania kwenu ni kuyafanyia kazi maazimio yote yatakayoibuliwa katika majukwaa mbalimbali yanayohusiana na matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Asante sana Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kwa ujumbe huo. Na sasa tuelekee kwa rais wa nchini Burundi ambaye ni Evariste Ndayishimiye, ametuma ujumbe kwa siku hii, na mimi napenda kunukuu. Zaidi ya kuwa ni lugha, Kiswahili kinaleta pamoja tamaduni mbalimbali na tena ni chombo cha kuimarisha umoja wa jumuiya yetu. Nawatakia nyote, hususan dada na kaka zangu mnaoongea Kiswahili, siku njema ya Kiswahili duniani. Mwisho wa kunukuu. Shukrani sana Rais Ndayishimiye kwa ujumbe huo. Turudi nchini Kenya ambapo huko tunapokea ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa Idara ya Masuala ya Ughaibuni, Roseline Njogu.
Chura, nataka kujua furaha kitu gani, kila inyapo mvua wakimbilia ziwani. Huna nguo ya kufua na wana huna sabuni na mtungi huna pia, maji utayafanya nini? Hamjambo Waswahili kote duniani na Wakenya wote ughaibuni, yani diaspora. Jina langu ni Bi Roseline Njogu, katibu mkuu katika idara ya masuala ya ughaibuni, yani diaspora affairs, hapa nchini Kenya. Leo ni siku muhimu kwetu tangu mkutano wa 41 wa UNESCO uliofanyika mjini Paris mwaka wa 2021 uliotangaza tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa siku ya kusherehekea Kiswahili duniani. Isitoshe, Kiswahili ni lugha rasmi ya Umoja wa Afrika, maana ni bidhaa ya kitamaduni inayochangia lugha nyingi katika ngazi za kimataifa. Cha muhimu sana ni kwamba Kiswahili kinaunganisha watu wote duniani wanaoongea Kiswahili, haswa Waafrika wengi walio katika nchi za nje. Tuendelee kuongea Kiswahili na tuibue uwezo wa Kiswahili katika zama za kidijitali. Asanteni.
Asante sana, na hapo baadaye utawasikia wapenzi na wadau wa Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali duniani, ughaibuni au kwa kimombo diaspora. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, tunaendelea na matangazo maalum ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Lugha ya Kiswahili Duniani katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Ukiachana na Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kaskazini, lakini lugha hii ya Kiswahili ina mawanda mapana na vilevile inazungumzwa na wananchi kutoka ughaibuni. Na sasa tusikie wadau na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kutoka mataifa mbalimbali.
Jambo, jina langu Dr. Guillaume Yubui. Mimi ni mwalimu wa lugha, ninafundisha Kihispania, Kifaransa na Kiswahili hapa Wilson Foundation Academy, Rochester, New York. Ninatoka Ivory Coast, Afrika ya Magharibi. Hongera kwa kusaidia kukuza Kiswahili. Asanteni sana.
Ninaitwa Irene Brunotti, ninafundisha lugha na taaluma za Kiswahili katika Taasisi ya Taaluma za Kiafrika, Chuo Kikuu cha Leipzig nchini Ujerumani. Ninapoanza kufundisha katika hatua za awali, mimi ndiye huelekeza mazungumzo. Ila kadiri wanafunzi wanavyopata uzoefu, basi darasa linakuwa ni nafasi ya kushirikiana na kushirikishana kuhusu uzoefu mbalimbali wa kimaisha. Hayo yote yanatekelezwa kupitia kwa mfano fasihi, ngoma, filamu pamoja na teknolojia za aina tofauti tofauti kama vile WhatsApp, YouTube, Zoom, yani cyber baraza zote zinazotuwezesha kuwasiliana moja kwa moja na Waswahili Afrika Mashariki na duniani kote. Ni furaha yangu kubwa kujiunga nanyi kwenye kuadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani.
Wapendwa mabibi na mabwana, jina langu ni Jose Arturo Saavedra Casco. Mimi ni mwenyeji wa Mexico na mimi nimefundisha Kiswahili, nimefundisha hapa Chuo Kikuu cha Colegio de Mexico, na pia nilikuwa mara moja nafasi ya kufundisha darasa moja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu fasihi, historia na ushairi wa zamani. Mimi nataka kutoa mapongezi yangu na hongera kwa ubalozi wa Tanzania, kwa UNESCO na kwa Mwalimu Abdul Nanji kwa kunikaribisha kwa kutoa salamu yangu, nikitaka ni sherehe huu ya siku ya Kiswahili itakuwa muhimu, itakuwa mzuri, na mimi nina lugha ya Kiswahili moyoni yangu kwa milele, na hongera sana mara ngine.
Jina langu ni Bahati. Ninatoka Korea. Mimi ni mfanya biashara. Ninapenda kukutana watu. Nilisoma kupata marafiki.
Habari, jina langu ni Bahati, ninatoka Ethiopia, jiji kuu la Addis Ababa. Mimi ni Metopia. Nilikuja Korea miaka 3 iliyopita. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha KAIST. Ninapenda kujifunza kuhusu tamaduni mpya.
Hamjambo. Jina langu ni Profesa Leonard Mwaka, Chuo Kikuu cha Howard mjini Washington DC, Marekani. Asanteni sana na tuendelee kukikuza Kiswahili.
Hamjambo, jina langu ni Beata Wójtowicz. Mimi ni profesa wa isimu katika Chuo Kikuu cha Warsaw. Mfumo wa masomo yetu ya Kiafrika inawapa wanafunzi fursa ya kukisoma Kiswahili na mada mbalimbali za utamaduni wa Kiafrika, hasa Waswahili. Kuanzia mwaka jana tuna masomo ya masters ambayo hutolewa kwa lugha ya Kiingereza na wanafunzi wote wanajifunza Kiswahili pia. Nimefurahi kupewa fursa hii ya kushiriki katika maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani.
Kwa majina naitwa Anastasia Lubangura, ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili, ninafundisha Katika Chuo Kikuu cha Torino. Wanafunzi wameweza kuwa mahiri, wameipenda sana Kiswahili na imewavutia sana, kwani wao wanaona kwamba wanaingia katika kujifunza utamaduni mpya, wanapata amani, wanaweza kwenda kufungua mambo mbalimbali Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Hamjambo ndugu wadau wa Kiswahili, mabibi na mabwana, habari za leo. Mimi ni Maria na sasa mimi ni mwalimu wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Lugha za Kigeni cha Tianjin nchini China. Sasa nikawaonyesha video moja inayohusu wanafunzi wetu wanaoimba wimbo maarufu sana wa Kiswahili, yaani Malaika.
Naam, wakati ni ukuta, nami sitaki kushindana nao kwani nitaumia mimi. Kwa hiyo nasema tu asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki maalum cha siku ya Kiswahili duniani kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Lakini kumbuka unaweza kuendelea kutazama na kusikiliza taarifa zetu kutoka katika wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Lakini pia tupo katika mitandao ya kijamii, nenda huko Twitter @habarizaUN, na huko utakutana na dodoso fupi tu ambalo linataka kupata maoni yako kuhusiana na taarifa zetu. Kwa niaba ya wote, mimi ni Lea Mushi nasema kwa heri kutoka New York na heri ya siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili duniani.